Moja ya ishu ambayo imekuwa ikitrendi sana kwa hivi sasa ni ishu ya mchezaji wa klabu ya soka Simba anayejulikana kwa jina la Bernard Morrison ama Super Ben ama kila mtu mwingine anavyomuita wengine hivyo hivyo, bwana Bernard Morrison, Super Ben ama BM3. Sasa ishu hizo ni kutokana na yeye na kuwa na utofauti kidogo ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa tokea kuondoka kwake, basi mambo yamekuwa tofauti kati yake yeye na viongozi wa klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, ambayo sasa hapo jana alikuwa anaongea kwenye clip moja akataja Engineer Hersi Said pamoja na yule Mwakalebela, lakini yote kwa yote ni kwamba mchezaji huyo alishawahi kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo ukifuatilia katika ukurasa wa Ally Kamwe, Ally Kamwe aliposti hivi kitu ambacho amekisema Morrison, akasema hivi kama unavyoona: nahisi viongozi wa Yanga hawataki kuona naendelea kucheza soka hapa Tanzania, sioni kama wanapambana kwao, bali wanataka niondoke, na hii ndiyo sababu wanahangaika sana na mimi. Bernard Morrison kuhusu sekeseke la usajili wake na kesi ya Yanga CAS ama kesi. Kwa hiyo alipakia Ally Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram akawa anazungumzia swala hilo la usajili wa Bernard Morrison. Bernard Morrison mwenyewe akasema kwamba Yanga wanapambana ama wanapambania haki yao sawa, lakini kikubwa wanachokitafuta sio kama wanamtaka arudi kucheza kwenye klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa, no, wanachokitaka Bernard Morrison asicheze Tanzania. Na yeye swala hilo basi kama tunataka tutafika mwafaka wa namna hiyo, na yeye akasema basi sawa, wakishindana ikifika mwisho ikitakiwa aondoke basi atafanya hivyo, kwa sababu hakuna namna, kwa sababu yeye ni mgeni wa nchi, kwa hiyo hawezi kubishana sana na wenye nchi. Sasa kuelekea katika swala hilo ama sekeseke hilo, sakata hilo la Bernard Morrison kuhusu kusepa nchini Tanzania kuelekea nchini Ghana, klabu ya soka ya Simba imekuja imetoa tamko zito kuhusu swala hilo, ama imekuja kuzungumza mambo makubwa kuhusu swala sekeseke hilo. Wakadai kwamba wakamwambia bwana Bernard Morrison kwamba yale ni mambo ya yani, kwanza ni mambo ya kimpira kwanza, wao wanaleta kama usiasa fulani hivi. Yeye yupo katika klabu ya soka ya Simba kihalali, hajafanya makosa. Kwa hiyo wao kama wanatafuta haki ambayo sio yao, ndio maana hawawezi kuipata. Kama ingekuwa ni haki yao mpaka hii leo ingekuwa wameshaipata, lakini kwa sababu wanachokitafuta sio, ndio maana hawakiwapata. Kwa hiyo pia wamemwasa tu bwana Bernard Morrison asitishike na mambo yote yanayoendelea kufanyika ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa na mambo ambayo Yanga wamekuwa wakianzisha kumhusu yeye mchezaji huyo bwana Bernard Morrison. Kwa hiyo wamemwasa tu kuwa watamhakikishia mambo yote yatakuwa yako vizuri zaidi na yeye ataendelea kuenjoy maisha kama anavyoenjoy hivi sasa ndani ya klabu ya soka Simba. Kumbuka bwana Bernard Morrison mwenyewe alishaithibitisha kwamba na kudai Simba is a university of football in Tanzania, yani ni chuo cha mpira hapa Tanzania. Hiyo klabu ya soka ya Simba University ni chuo kikuu kabisa manake, yes. Kwa hiyo nakwambia hivi Simba ni chuo cha mpira. Kwa hiyo mwenyewe anaridhika na anaenjoy kabisa maisha ya klabu ya soka ya Simba ama maisha ya soka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wamemwasa tu aendelee kucheza na aendelee kuwa na amani kabisa katika mitanange ama mbilinge mbilinge ambazo zinaendelea kupigika sasa kuelekea katika sekeseke la usajili la muda unaofuata. Yeye ni mchezaji wa klabu ya soka Simba na ataendelea kuitumikia hasa zaidi anapoendelea kuaminika na kuwa mchezaji ambaye anategemewa zaidi na kocha mkubwa na Didier Gomes da Rosa kama kocha ama kama mchezaji wa plan B, hasa pale timu inapohitaji kupata matokeo. Ameonyesha kufanya kile kitu ambacho kinahitajika, kitu ambacho ameendelea kuwa mchezaji muhimu zaidi katika klabu ya soka ya Simba. Ukiambiwa utaje mpaka hivi sasa, taja wachezaji watatu wa muhimu ndani ya klabu ya soka Simba kwa hivi sasa, nadhani huwezi kumwacha. Kila tutataja kwake Chama, Miquissone ana yeye huyo, kila tutataja kwake, lakini najua katika hao watatu atakao wataja hawezi kumwacha bwana Bernard Morrison kutokana na aina ya vitu ama mambo ambayo ameonyesha katika mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo ameambiwa tu asiwaze lolote, kama kuna issue watashughulikia wao, kwa sababu wao ndio waliofanya usajili, na kama kuna sekeseke ya kuwakumba basi wao ndio watakutana na namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Je, wewe unazungumza nini ama unamwambia nini bwana Bernard Morrison baada ya Yanga kuendeleza sekeseke lao hilo? Nami namaliza kusema usahau kusubscribe, like, share pamoja na comment, pia kuturn on notification ili wa kwanza kupata video yetu. Kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @RujuaTalentOfficial. Thanks for watching.